Ngapi?
Shilingi 7,500.
7,500.
Vitu sasa vimepanda bei.
Haya mafuta shilingi ngapi?
Hayo mafuta tu shilingi 5,000. Na hayo maharage ukijumlisha hapo na hizo nyanya ulizochukua 7,500 jumla.
Sasa mbona hiyo pesa mimi hapa sina? Basi naomba uniamini tu, mimi nitakuletea hiyo pesa iliyobaki.
Hapana. Hapo labda nichukue ungapo nipunguze vitu baadhi nikugee.
Yaani mimi niache vitu hapa?
Nipunguze vitu, vibake vitu ambavyo vya thamani yako.
Kaka, naomba uniamini tu, nitakuletea hiyo pesa yako, siwezi kukudhulumu.
Mimi ofisi sio yangu dada, ingekuwa ofisi yangu isingekuwa na shida yoyote.
Bobo. Mwacha.
Sawa bosi amesema.
Asante.
Ah, yeah.
Bado tunapambana. Hali yenyewe unajua imekuwa ngumu sana. Sawa, tutajitahidi. Tutajitahidi babangu, sijali wala nini. Lakini vipi ukiangalia hali yake sasa hivi? Ah, basi sawa. Yupo. Yupo huyu hapa.
Halo. Eh. Ndiyo. Ndiyo mzangu. Sawa, ngoja tuangalie kwenye siku mbili tatu hizi alafu sisi tutatuma hiyo hela. Na sawa sawa. Ah.
Amekata. Haya, mume wangu. Hiyo hela tunaenda kuipata wapi sasa hizi?
Sasa hayo maswali gani ya kuulizana?
Maana hali yetu ndani sio nzuri. Kula kwenye tu kwa manati. Kula tunakula mlo mmoja. Leo mama anaumwa. Tunaitoa wapi hiyo hela?
Mimi nitajua hiyo hela tunaipataje.
Yaani bora mwanzo Mungu angetujalia tungepata hela kwenye ule mchango wa kwanza tungechangia. Lakini mchango wa kwanza hatujachanga. Na sasa hivi tena mama anaumwa, ina maana tusipochangia nyumbani watajisikia vibaya sana.
Na ndio maana nimekwambiaje, subiri tuangalie katika siku mbili tatu hizi. Nitafanyaje ili mradi tumtumie hiyo hela? Mimi mtoto wa kiume bwana.
Sasa mume wangu hizo hela ni unapata pataje? Kwa sababu najua mume wangu kipato, kazi maalumu hauna. Hizo hela yaani mpaka nachanganyikiwa.
Oh, sijali mke wangu. Mimi nitajua nitafanyaje, tutamtumia tu hiyo hela.
Basi sawa.
Doni, hivi unajua kwa sababu gani mara nyingi huwa nakueleza siri zangu?
Mimi ninachofahamu, kwanza tumesoma wote, tumekuwa wote, na isitoshe hali zetu za kimaisha zinafanana, na ndio maana vitu vyako vingi sana unanishirikisha.
Umeongea vizuri sana. Ila kuna kitu kimoja ambacho umekisahau. Wewe unanielewa mimi vizuri sana. Pia unapokea mambo yangu ambayo nikikwambia na unanihifadhia kama jambo lako. Ndio maana huwa napenda kukwambia kila kitu changu. Yaani kuna kitu kinanitatiza sana. Doni, unajua mishe tunayoifanya hii ya kilimo kiukweli kabisa mimi hainikizi haja zangu. Kwa sababu Ndio kwanza nimeanza kulima, sina akiba yoyote. Na wewe unajua kabisa kilimo lazima ulime usubirie mazao. Umeona? Alafu ujue kabisa kuna vitu vingine vinabidi viende kupitia pesa pale nyumbani. Na kwama kwa sababu ya kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikopo na wazo kama kutakuwa kuna mishe nyingine yeyote ambayo unajua ndugu yangu tunaweza tukaifanya ambayo ikatuingizia hata 200 300 huku tunaendelea na kilimo, inaweza ikanisaidia sana, kwa sababu bora hata wewe ndugu yangu ulishaanzaga mapema kulima, unahisi una akiba ndani ambayo inakukizi na kusaidia kwa sasa hivi kipindi ambacho nasubiria mazao mengine. Kwa hiyo kama inawezekana kuna kazi nyingine yoyote ndugu yangu, bora tufanye ili mradi kipindi hiki kigumu kidogo kipite.
Mimi na imani wewe saizi umekuwa kiakili. Ule utoto utoto wa shule umefanya umeuacha. Na mwenyewe nadhani sio mgeni kwenye hichi kijiji. Unaona kazi kubwa ambayo mimi najishughulisha kwanza kuna kugonga mawe, umeona? Kuna kulima miraba huko kwenye miwa. Isitoshe kuna kazi ambayo ya uhakika inaweza kaingiza hela ni ya kuni. Na sio kuni hizi ambazo wanazopikia pikia tu na mama hizi chakula, kuna kuni ambazo zinapatikanika huku hifadhini. Yaani hizo kuni ukiziteremsha mizigo mitatu minne, uhakika mwanangu kipande cha maana. Yaani unapata hela ya uhakika 5,000 10,000 ni swala la kawaida. Lakini hizi kuni ni mwenyewe baba alinizuia, yani alisema kabisa, yani endapo ukienda huku juu hifadhini kushusha kuni au kukata kuni huku hifadhini, watu watakusahau. Maana ukikamata tu huku watakufanya watakusahau, kwa sababu kuna ulinzi mmoja mkali sana. Unaona ndugu yangu, najua mawe mimi nimegonga muda mrefu sana, hata kipato chake mwanangu hakikizi nini, hakikizi mahitaji, kwa sababu unafanya kazi kubwa sana afu unachokiingiza ni kidogo. Yaani afu isitoshe ni kazi ambayo yani ina madhara makubwa baadaye. Yaani sasa hivi tu unaichukulia poa, lakini baadaye ina madhara makubwa sana. Unaweza kupata TB.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama una uhakika na biashara hiyo na unajua mabosi kabisa wanapatikana wapi, mimi naona hiyo ndio biashara nzuri kuliko hiyo kugonga mawe sijui kwenye miraba ya miwa, kwa sababu ukigonga mawe lazima utasubiria tena bosi wewe ujue anatokea wapi. Kwenye miraba ya miwa nao ndo vile vile. Mimi ndugu yangu nakuomba sana tufanye hiyo biashara yako, kwa sababu wewe mwenyewe umenihakikishia unajua kabisa mabosi wapo wapi, unajua upatikanaji wake tunaupata pata vipi. Kwa hiyo inakuwa haina shida hiyo kidogo mwanangu, itakuwa inaweza kunifanya mimi nisimame.
Ukija kuangalia hata mwenyewe umetoka hapo umeniacha nagonga mawe. Tena nagonga kweli kweli, lakini mabosi wenyewe mara hili mara hili, umeona unafanya kazi kubwa unachokiingiza kidogo. Yaani vizuri tukaingia tu huko mwanangu, alafu tukishusha zetu mizigo hata mitatu minne kwa siku. Umeona 5,000 5,000 10,000 10,000 kidogo kipande kimeingia. Tofauti na kugonga mawe kila siku, tunagonga mawe mazito, kifua kinaumia, mwisho siku tunakuja kupata TB kwa kitu ambacho yani hivyo, yani hela ndogo sana. Yaani unaweza kupata TB afu hata hela yenyewe unaingiza uweze ukatibu ambayo tatizo utakalolipata.
Basi sawa. Kwa hiyo hapa tunakubaliana tunaenda kukata